Viongozi wote wa county government wakiongozwa na deputy governor, waziri Madam Wambui na chief officers wote ambao wako hapa, provincial administration hapa Nakuru. Tuko na viongozi wetu wa TVET, viongozi wa NYS na viongozi wengine wa serikali na wanafunzi wote wa hii VTC ya Njoro. Hamjambo? Wazito hamjambo? Wasupa hamjambo? Nigoteeni tena nisikie mzuri. Asante sana. Tumefurahi sana kuja hapa. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu gavana wa hii kaunti ya Nakuru, Her Excellency Madam Susan Kihika. Si mnamjua Susan? Mnamjua gavana wenu? Na tuko na mpango kabambe kushirikiana kati ya serikali ya national government na serikali ya mtaani ama ya county government, ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Manake tumekubaliana ya kwamba hakuna mwanafunzi ama mtoto ama mwananchi ambaye alizaliwa na national government na mwingine akazaliwa na county government, mwingine akazaliwa na hii idara ama ile idara. Hii Kenya wananchi wote ni wetu, na iwe serikali national na iwe serikali ya county, hakuna mtu ambaye anaendesha serikali na pesa yake ya mfuko. Rais haendeshi serikali na pesa yake ya mfuko. Governor haendeshi serikali na pesa yake ya mfuko. Hiyo yote ni pesa ya walipa ushuru katika taifa la Kenya. Kwa sababu mlipa ushuru ni mmoja, hatuna budi isipokuwa kufanya kazi pamoja. Vile mnajua, katika wizara yangu niko na idara ya National Youth Service, NYS. Katika National Youth Service tuko na kazi aina tatu. Ya kwanza tuko na ile paramilitary training, yaani vijana wetu tunawatrain kuwa na discipline kama wanajeshi. Na unajua our two training centers za NYS ziko katika hii kaunti yenu ya Nakuru, hapa Gilgil na pale Naivasha. Mwaka uliopita tulichukua wanafunzi 20,000 katika NYS. Mwaka huu rais ameniamrisha niongeze kwa 50%. Sasa hii nimechukua 15,000 wale wameingia wiki kama mbili zilizopita. Mwezi ya saba nitachukua wengine 15,000. Kwa hivyo mwaka huu nitakuwa nimechukua 30,000. Mwaka ujao nitaongeza ikue 50,000. Kukifika mwaka wa 2027 nitakuwa nachukua 100,000. Sasa hao wote wataenda kupata maarifa. Lakini hata hii Nakuru peke yake, nikitaka vijana wote wa Nakuru wamezidi hiyo 100,000. Kwa hivyo haiwezekani ya kwamba kila mtu tutampeleka pale Gilgil ama pale Naivasha. Ndio rais akaniuliza nitoke na nifichue mbinu mpya ya kusaidia hawa vijana wapate maarifa kama vile wangepata wakiwa pale Naivasha, kama vile wangepata wakiwa pale Gilgil. Na ndio tumezindua huu mpango unaitwa NYS VTC Mashinani. Ha? Sasa hii Njoro yenu hapa inaitwa Njoro VTC. Lakini tukikubaliana na governor na tuweke MOU, jina hapa utaona tumebadilisha, iache kuitwa Njoro VTC, iitwe Njoro NYS VTC Mashinani. Na ndio ile mafunzo tunapeana kwa NYS ikuje mpaka hapa hapa mashinani. So tutakuwa na training aina mbili. Nyinyi mtaendelea na yenu ya kawaida, na wale watu wa NYS wakitoka ile paramilitary training ya miezi 6 pale Gilgil na Naivasha, pia waingie kitu ingine inaitwa National Service, kufanya kazi kama mashamba yetu huko Yatta, huko Turbo na huko Tana Delta. Kutoka hapo vile walikuwa wanaingia mativet kuliko waingie TVET, sasa tutawapatia ratiba wale ambao ni wa Njoro wakuja wakamilishe masomo yao hapa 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 katika hii Njoro hapa.
Na ndio pia waweze kuwafundisha ile maneno ambayo watakuwa wamesoma kule. Kama ni vocational training skills watawapatia. Hata mambo ya paramilitary, sababu wao wamesoma na nyinyi hamna hiyo bahati. Sasa hao wakikuja hapa pia watakuwa trainers wa kuwafundisha paramilitary. So mwanze kujitayarisha. Ile mbio mtakimbia hapa my friend. Ile gwaride asubuhi kabla mtu kukunywa chai lazima mpige gwaride. Sawa sawa? Mjifunze kumarch kutoka leo. Manake hiyo discipline ambayo iko huko Gilgil tunaileta hapa. Ama nyinyi hamtaki discipline? Hamtaki maarifa? Hamtaki kuwa wanajeshi? Yes, kwa hivyo sio hii ati maneno inawekwa pahali ingine. Kupitia hizi VTC tutakuwa tunawapatia paramilitary training skills hapa. Mkitoka hapa, sisi kama NYS, wale ambao wamehitimu kwa mashamba yetu na ingine tutafungua mpaka hapa katika Nakuru County. Wakimaliza, mtu anakuja hapa, mtu anasoma hapa, analala kwao nyumbani, anakula chakula kwao nyumbani, ndio hata uchumi ya hii Njoro iweze kwenda juu. Jambo lingine ni kwamba baada ya hapo, unajua rais wetu ako na mpango ile ya digital economy, na hapa katika VTC ya Njoro rais ameniamrisha tuanze ile tunaita digital hubs. Kwa hivyo tutaanza hapa na kompyuta 100 na wifi, sio? So tumekubali na mwalimu atanionyesha pahali, ndugu zangu wa ICT watanifuata nyuma, wakuja wameweka digital hub katika hii VTC, ndio hata nyinyi mpate maarifa ya kutumia kompyuta. Ama namna gani? Na sio tu nyinyi peke yenu. Hata tukiweka hiyo digital hub hapa katika hii NYS VTC, mpaka vijana ambao sio wanafunzi hapa tutawajengea hema hapa, wakuje watumie wifi kufanya kazi zile digital jobs. Si mnasikia digital jobs? So ile mnasikia tunaita Taptengelei. So Taptengelei imefika hapa Njoro. Ndio wengine mko kwa darasa mnahitimu, na wengine waweze kufanya kazi ya digital hub na kazi ya digital jobs ambao tutafanyia hapa hapa. Pia tukishirikiana na serikali ya Rais William Ruto na serikali ya Her Excellency Susan Kihika, tutaenda huko nje, ile equipment, vifaa yote ambayo inapatikana katika NYS tutaenda tuzilete hapa. Hakuna equipment hata moja haitakuwa katika VTC. Si hapo ni sawa? Si hapo ni sawa? Sababu mmekuwa na changamoto, na nimeambia Deputy Governor Konesa hapa, mimi nikiendelea kuleta equipment na kuleta digital hubs na kuleta NYS hapa, na yeye aendelee kujenga madarasa, mazahanati, ndio tuweze hata kuchukua wanafunzi zaidi. Jambo ingine ni sasa mkimaliza hiyo job, sasa mnaenda wapi? Tuko na mtindo ambao mimi naita one way traffic. Ukitoka kijiji yako ukuje hapa, hakuna kurudi kijijini tena. Sawa, ni mzuri? So wale unasikia rais anazunguka dunia mzima kututafutia makazi huko nje. Hao wenye makazi, wazungu, Wajerumani, Wahindi, Waarabu, nitawaambia ukitaka watu wa kutengeneza gari, enda Njoro. Ukitaka watu wa welding, enda Njoro. Ukitaka watu wa kushona nguo, enda Njoro. Ukitaka watu wa ICT na watu wa innovation, enda Njoro. Sasa tutakuwa na rekodi yenu nyote, wanakuja hapa, mnatoka hapa. Unajua Governor Susan, tulikuwa tumesema lazima tujenge airport hapa Nakuru. Unafikiria ni ya nini? Si ni ya kuwachukua nyinyi kuwapeleka majuu. Ama unafikiria? Hata hakuna kupitia Nairobi. Sawa sawa. Kutoka Nakuru mpaka New York. Hebu semeni from Nakuru to New York. From Nakuru to New York. Mara moja. Hata passport tutawaletea hapa, hakuna kuingia Nairobi. Na ni kwa sababu serikali ya Rais William Ruto, kwanza tuliwaambia mtindo wetu ni bottom up. Sawa sawa. Bottom up sio kusema kila kitu Nairobi ama kila kitu Nakuru town.
Bottom up ni tuanze kutoka hapa hapa Njoro. Sawa sawa. Pili, hakuna mtu hata mmoja hana nafasi kwa maisha. Hata yule wa E ako na nafasi yake. Hata yule wa D minus ako na nafasi yake. Hata yule wa A ako na nafasi yake. Na ndio tunasema kupitia kwa huu mradi, watu wa NYS, watu ambao pia wamesoma, wengine wako na degree, wakuje hapa wainue hata huu wa E. Kwani huu wa E ni mtoto wa paka? Si ni mtoto alizaliwa na mama pia? Hakuna mtu tutaacha nyuma, awe na E ama awe na D awe na A. Tunataka kusonga mbele pamoja. Na mimi nimeshangaa sana kwa kufuraha kusikia ati nyinyi ile pesa mnalipa ni pesa ya chakula peke yake. Gavana Susan Kihika anawalipia nyote. Hebu tupigie gavana makofi. Na kwa sababu ya hiyo mimi nitaenda kuongea na rais. Gavana akitoa shilingi moja, sisi tunaongeza shilingi moja, ndio tuweze kuchukua hata vijana zaidi. Hiyo nitawasilisha kwa rais, kwa sababu hiyo gavana amefanya. Mimi nitahakikisha ya kwamba kama kaunti yoyote itaka kuingia kwa hii mradi, lazima iingie katika hiyo maneno ya shilingi kwa shilingi, atoe shilingi yake, mimi na rais tutoe shilingi, tuweze kupeleka Kenya mbele pamoja. Kwa hivyo mimi nataka kusema, ningetaka tukianza huu mradi nirudi hapa, wale watu wote wanalegalega pale Njoro kwa mtaa, wote wakuja hapa. Wengine wako madarasa, wengine wako hapo wanatengeneza pesa, na vile tumekubaliana na mwalimu, hata wale wanafanya kazi ya magari pia tuwapatie nafasi hapa. Kama gari yako imeharibika hapa Njoro, kwa nini ukatafute mechanic Nairobi? Si unaweza kuleta hapa kwa Njoro VTC? Mnataka tuwapatie hiyo nafasi na tuwapatie equipment, ndio hata nyinyi mweze kuweka pesa kwa mfuko. So kwa hayo machache, Mungu awabariki, tutafanya kazi pamoja. Asante sana. Na pole tumekuja, nimewaraukia asubuhi, sijui hata breakfast ya mkukula, mambo mingi sana. Wapi kiongozi wa wanafunzi hapa? Wapi kiongozi? Wewe kuja hapa. Najua watu wanaweza kunichukia kwa sababu nimewapatia mambo mingi, na waniambie umekuja kabla hatujachukua breakfast. Wapi? Sasa hapo leo mkule breakfast yangu, sawa?